Ndugu zangu, ni lazima tuwe na maadili yaliyokuwa mazuri. Ni lazima tuwe na maadili yaliyokuwa mema. Ni lazima kila mmoja awe mlinzi kwa mwenziwe, kuhakikisha mwenzake haharibiwi, kuhakikisha mwenzake hashawishiki, kuhakikisha huyu mwenziwe pia kama kuna mtu anataka kuleta uharibifu, yeye anakuwa ni mlinzi, haufiki huo uharibifu. Uharibifu sio kwenye udhalilishaji, kwenye kuharibu pia madeksi, kwenye kuharibu viti, pia kwenye kuharibu miundombinu ya skuli. Huyo msimfiche, mnatakiwa mumbainishe wazi. Hii shule unayoiona, shule hii wamepita wengi, wamepata elimu wengi, wamesoma wengi. Wengine ni mawaziri, wengine ni makatibu, wengine ni walimu. Kuna watu wengi walipita nyuma na wakasomeshwa na shule hii, na leo tunajivunia kwao.
Shida yetu sisi tunaloomba kwa viongozi wetu watusaidie kwanza tupate mabuku, mabuku hatuna. Na vitabu ni kidogo shule, na baadaye lebo ipo moja tu pale, tutaka tuongezewe.
Kwa majina naitwa Hairat Said Ali, nasoma skuli ya Vitongoji Secondary School. Changamoto zetu, kwanza tunataka kujengewa maabara ya sayansi, na halafu tunataka na vitabu na vifaa. Tunataka tuongezewe walimu wa sayansi.
Wetu wa kwanza ni mabuku. Mabuku hatuna, mabuku yamekuja kidogo, yamekuja mabuku 400. Na changamoto yetu ya pili ni vifaa. Vifaa vya kutendea kazi hatuna. Na changamoto yetu ya tatu mie ninayoomba, kama form 2 na form 4 tunaofanya mtihani, tungeomba hapa tujenge mabweni baadaye tupikiwe ili wasitoke.
Kumshukuru. Kwa hiyo tulichopata kidogo, basi tunatakiwa na sisi pia tufanye tuweze kushukuru. Nadhani naondoka karibuni hapa, mabuku yalikuwa mengi sana hapo. Watu wamegawa mabuku mengi, mlikuwa mnakwenda vizuri kabisa, lakini kipindi kidogo tu ambacho sasa hivi yani serikali pengine labda wameamua kwenda katika sehemu nyingine zaidi. Sasa hivi serikali wapo katika kuwekeni mazingira bora, miundombinu bora ya kuwajengea magorofa. Kesho kutwa tukijaliwa hapo kwa Mungu inshallah. Yani shule ya msingi ile pale, yani hatuvunji ile pale, lakini tunafanya sehemu nyingine hapo, yani tunajenga gorofa hapo. Wewe jiulize huko unakotamani huko, yapo kama hayo ambayo wanafanya nafikiria kweli? Haya basi, haya maajabu bwana. Kwa hiyo tunakwenda kidogo kidogo. Mchele shehe wangu, Mheshimiwa Rais ameshaahidi kwamba sasa kama hawa masupplier ambao wanaleta mchele hawawezi kwa yani kupunguza bei zao, basi sasa serikali itaingia kichwa kichwa, watapewa ZSTC ya, na Mheshimiwa Rais ameshatamka hapo, atawapa ZSTC pesa yani wajenge maghala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya ushindani wa biashara hii ya chakula, ili tu ione kwamba sasa wananchi nao wanafaidika katika masuala ya chakula. Fahamu? Kwa hiyo hiyo process inaandaliwa na ipo, na wakati wote itaanza kufanya kazi. Lakini linaposema jambo sio kama likisema hapo hapo ndio linakuwa. Hiyo ni uwezo wa Mungu tu, kun fayakun. Anaposema jambo lake hapo linakuwa. Sisi hatuna uwezo wa kufanya hivyo. Umesikia? Kwa hiyo mimi nikuombeni sana tuwe na ustahimilivu. Serikali yetu ni sikivu. Serikali yani Mheshimiwa Dr. Yani nyewe mshawahi kuona rais kama Dr. Mwinyi?